Na kelele zake. Waonaje ukuwe Muislamu?
Asijaona mbaya, Niko tayari.
Uko tayari? Takbiri! Sema bismi
Bismi lahi wahmar lahim ash hadu han la ilaha illa Allah wahash hadu hana Muhammad Lashuru
lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu lahi.
Kwanza mkono juu. Waislamu peke yetu mkono juu. Mashaallah, mashallah, mashallah. Teremsha chini. Wakristo wanaompenda Yesu, Yesu amefilia dhambi zao, mkono juu. Msiwe mmesilimu wote hapa. Hatari, wote wamesilimu au? Brother Bimosa B. Wewe baiskeli, wewe keti tu kwa baiskeli yako. Bimosa nyatiwa. B. Huyu amevaa kofia, Mungu usinione. Bimosa. B.
Kuna huyu pia anauza mayai.
Kwanza tu na Bimosa, B Nyathiwa, B. B. Sasa hapa bwana, kwani wanaume hawako bwana? Bimosa bwana. Ngoma rachukua diwa. Habari gani brother? Kwa salama.
Niko salama.
Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Fredrick Otieno.
Fred Otieno. Fred, naomba umsalimie ule jamaa. Unaona ameshika simu, naomba umsalimie. Bimose bwana. Usiniaibishe bwana. Mimi mtoto wenu bwana, nimeleta wageni bwana, alafu sasa leo nataka kumpita tu bwana hivyo bwana.
Rais anasema umemwacha sana.
Ras tumemwambia aende shule. Tuition ya jioni atuonyeshe dini ya Yesu, amekataa mpaka saa hii na hajaomba mic. Haya basi. Patie wewe kwanza. Brother, chukua mic. Amani ya Mungu iwe nawe.
Niko naye.
Hata salamu ya Yesu huyu hajui. Sawa tu. Brother, kwanza angalia. Feel at home. Sawa? Sisi wenyewe ni wageni hapa lakini tayari tume feel at home. Sasa kama uko katikati ya kiwanja hivi, hapa ni kwetu, hapa kwa kiwanja mpaka saa hii ni kwetu. Kwa hiyo feel at home. Sawa brother?
Sawa sawa.
Mtu asikutishe wala usiogope mtu. Wewe umekuja kwa nafsi yako, tetea nafsi yako. Sawa brother?
Kabisa.
Asante. Feel at home. Haya, mpe huyu Ras. Mwalimu wangu alikuwa amekuambia bwana.
Sasa ulikuwa unaniuliza dini ya Kikristo ilitoka wapi?
Dini ya Kristo. Dini Ehe.
Dini ya Kristo. Na nakusomea Mariko 15 na 16 15.
Kumi na Haya, nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndio hiyo? We brother.
Akawaambia Enendeni ulimwenguni mote Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
nini? mkafanyeje?
Aaminiye na kubatizwa Ataokoka.
atafanyeje? Mwalimu, unaenda wapi? Na mimi hii swala ni lako bwana.
Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu yao walio, nao watapata afya.
Sasa umesikia neno vile imeongea?
Nimesikia sana.
Inasema kwamba mhubiri mwingine alisema kwamba hakuna wokovu kwa dunia. Tunaambiwa hapa kwamba kuna wokovu.
Ngoja kwanza.
Hubiri, uhubirie hao watu wapate wokovu.
Ras. Ras.
Pamoja kuna wokovu.
Ras.
Namba ya pili. Ni muda wangu.
Kwendi Hapana, Ras.
Nipe tu muda, ni muda wangu. Wakati ni yangu.
Ras. Ras, sikiza kwanza.
Tusing'ang'anie maneno.
Bwana, sikiza, mimi sitaki kung'ang'ana. Mpe huyo kwanza atusomee andiko moja alafu nikupe. 21:25 kitabu cha Mathayo. Yaani tusikuwe watu wa kudanganyana hapa. 21:25 Mathayo.
Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Mpe sasa. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Ulitoka kwa Mungu.
Tuonyeshe ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu.
Mbona umeruka? Tumalize hii kwanza. Mbona umeruka kwa ubatizo Na tumeanza mambo ya wokovu huko.
Haya basi,
Ndugu yangu, twende polepole.
haya, sina shida.
Usiruke. Tunasema wacha tumalize hii kwanza. Tumalize hii kwanza. Mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu katika hii neno alikutana na wafuasi wake. Sasa ile anaenda kupaa mbinguni, akawapatia instruction. Akawaambia, nendeni duniani mkahubiri neno njema. Mtatoa mapepo kwa jina langu, mtatoa mapepo, mtawaponya ambao walio wagonjwa, mhubiri neno na wale watakubali wataokoka, watapata wokovu. Inamaanisha kwanza kuna wokovu kwa wale ambao wanaamini Yesu.
Sawa kabisa, sawa.
Ehe. Ehe.
Hapo mimi nikiwa pale nikiwa na meza dawa, kichwa changu kilikuwa kinauma. Mwalimu wangu aliuliza, wewe ulikuja ukasema kwamba si wewe hauamini Qur'ani kwa sababu Qur'ani inazungumzia Uislamu. Sawa. Mwalimu akakwambia wewe si ni Mkristo? Wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Tuonyeshe wapi ndani ya Biblia kwamba Ukristo ni dini basi.
Dini ni hii. Mimi si mtu wa dini, mimi ni mfuasi. Na wafuasi unaweza ita dini. Mfuasi wa Yesu anaitwa mfuasi wa Kristo, anaitwa Mkristo.
Hiyo ni story yako.
So mimi ngoja.
Subiri kwanza. Angalia. Hiyo ni story yako ya wapi?
Si akili, nimepatiwa instruction hapa.
Mpe
Yesu anasemaje?
mpe huyo kwanza.
Wale waniaminie watafanya nini?
Mpe huyo kwanza.
Aha.
Mpe. Methali 3:5.
Mithali 3:5.
5.
Mithali 3:5.
Hapo ukitaka story tutapiga story bwana. Sisi wote tunajua story. Huku utapata kuna Qur'ani, huku kuna Biblia, huku kuna story za Manchester, hapa kuna story za wife nyumbani na watoto. Nina story inaweza kutolea. Lakini hapa ni maandiko 3:5 Methali inasemaje?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Nini? Sasa wanasema tutumainie Mungu wala tusitumie akili zetu wenyewe. Sasa mi nataka ututolee andiko ndani ya Biblia inalosema kwamba dini ni dini ya Ukristo. Hata iseme mambo mengine, iseme tu dini ya Ukristo basi.
Kwanza dini haiko kwa Biblia.
Dini
Haiko kwa Biblia. Tumo na wafuasi wa Kristo ambao wanaitwa wa Kristo. Ni rahisi, ni Kiswahili rahisi, unaweza elewa hata wewe.
umesema dini hakuna kwa mpe huyo.
Kwa Biblia hakuna dini, kuna wafuasi wa Kristo.
Mpe huyo sasa. Mpe, usio na wasiwasi. Wewe kama hujui, si kwamba kila mtu ajui. Timotheo wa kwanza 6:20, sikiza mbele anavyosema.
Timotheo wa kwanza 6:20.
Inasemaje?
6:20 Timotheo wa kwanza.
Wewe kama hujui usiseme bana, usisemee Biblia. Ehe.
Timotheo, ilinde hiyo amana,
Hapo inasema rasi ilinde hiyo amana.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Mpe, ujiepushe na maneno yasiyokuwa ya nini?
Sasa dini ni nini?
Mpe, endelea tu.
Wewe mwenyewe, dini ni nini?
Mimi sina shida. Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo ya nini?
yasiyo na maana.
Isiyo na maana. Mpe. Ina maana kama unafanya maneno yasiyo ya dini, maneno yako yote hayana nini?
Hayana maana.
Kwa hiyo wewe umesema kwamba ndani ya Biblia hakuna maneno ya nini?
Ya dini, dini yako wewe mwenyewe.
Ha?
Mimi ni mfuasi.
Wewe ni mfuasi.
Ehe.
Sisi wafuasi tunaambiwa hivi, mpe huyo, mpe.
Ehe.
Waislamu tunaambiwa hivi sisi wafuasi. 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Nini? Ni wafuasi wa Kiislamu tunaambiwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe mfuasi wa Ukristo, tuonyeshe wapi dini yako ni Ukristo.
Kwa dini yangu, mimi ni mfuasi wa Kristo. Na kama hiyo ni dini, inamaanisha mimi ni Mkristo.
Tuonyeshe kwa kauli, si kwa mdomo.
Nimeshakuonyesha hakuna mahali maandiko imeandika direct.
Tuonyeshe kwa maandiko. Ina maana kwamba
Inaambia hivi, ngoja twende polepole. Najua tuki exchange words hatutaelewana.
naam.
Twende tu polepole.
Safi.
Nimekusomea Biblia hapa ambayo inasema Yesu akipeana instruction kwa wafuasi wake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akamwambia nendeni mkahubiri neno njema.
Sawa.
Alafu ana wafuasi wake. Wafuasi wa Yesu sababu alikuwa anaitwa Kristo, wanaitwa wa Kristo. Kwa sababu gani? Ngoja.
Uongo. Uongo.
Walikuwa wanaitwa na kina nani?
Mpe huyo.
Walikuwa wanaitwa kina nani?
Mpe huyo.
Waislamu.
Mpe. Mimi nakuonyesha walikuwa ni Waislamu 3:50 Qur'ani. Mimi nakuonyesha kwa subiri. Angalia.
Nataka ukinipatia nipo kwa Biblia, si kwa Qur'an.
Subiri kwanza. Subiri.
Mimi siamini Qur'an.
Tulia. Wewe hauamini Qur'ani, sawa? Unaamini Biblia, sawa?
Nipo kwa Biblia kwamba wafuasi wa Kristo walikuwa wanaitwa Waislamu.
Tulia.
Tutaelewana?
Ras, tulia. Wewe unaamini Biblia, sawa?
Naam.
Mimi nakuonyesha kwa Qur'ani kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu, sawa?
Nakwambia, nakupa challenge.
Tulia. Sawa?
Sema, nakupa wakati.
Mimi nakuonyesha kwa Qur'ani kwamba Yesu wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. Wewe tuonyeshe kwa Biblia kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Wakristo. Mpe huo.
Hapo tunatumia, ngoja kidogo kabla hujampa. Nataka unionyeshe kwamba kwa Biblia kwamba wafuasi wa Yesu, kwa sababu Yesu ako kwa Biblia, sisi tunaamini Yesu kwa Biblia.
Naam.
Wafuasi wa Yesu walikuwa Waislamu kwa Biblia. Ndakuamini. Namba ya pili ni common sense unatumia. Wafuasi, huyu jamaa anaitwa Kristo. Wafuasi wako wanaitwa nani?
Asante. Asante.
Na huyu jamaa anaitwa wa Mungu.
Wacha sasa
Wafuasi wa Mungu wanaitwa nani?
twende kwa definition ya Kristo.
Ehe.
Mwalimu wangu alikusomea kwa ufupi, wewe hukuelewa.
Tunatumia, najua hii mambo ya dini, ya mambo ya Biblia, unatumia akili na pia unaweka wisdom kidogo, hekima, unaongeza neno na utakuwa sawa.
Twende kwa twende sawa, twende kwa definition ya Ukristo, kwa definition ya Kristo ndani ya Biblia. Kwanza mwalimu nisomee 1:16 Mathayo. Tunaenda kwa definition ya Kristo. Baada ya hapo tujue nini maana ya Kristo. Kisha wewe utuonyeshe dini ni gani.
Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu,
Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu,
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Kumbe ni jina la Yesu ndio inaitwa Kristo. Sasa tunataka kujua nini maana ya Kristo. Nisomee katika Samueli wa pili 2:10. Samueli wa pili 2:10. Tujue nini maana ya Kristo. Maana wewe unataka kutudanganya hapa. Kristo ni jina la Yesu. Tunataka kujua dini yake ilikuwa gani? Kwani Yesu alikuwa hana dini?
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa
Kwa Kiyunani, kwa Kiyunani.
Kiyunani ni Kristo.
Yaani ukiona nabii, ukimwona kiongozi yeyote, hata Uhuru Kenyatta akienda Uyunani leo anaitwa Kristo. Hiyo si dini, ni jina, ni title. Dini ya Yesu ilikuwa gani?
Nataka unisomee James Yakobo 1:27. Nataka kujua dini ni nini na dini ya kweli ni nini gani. Nataka kujua dini yetu ni gani.
Yakobo 1:27 inasema dini iliyo safi isiyonataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima, wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Hiyo ndio dini yangu. Biblia imesema dini ya kweli, religion that God our Father accepts as pure and faultless is this, to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. So dini ya kwanza nimekuambia mimi jina ni Kristo.
Kristo.
Umesema Kristo ni jina.
Kristo ni jina, si mimi nimesema, ni Biblia.
Ndio tunakubaliana. Sijakataa. Wafuasi, ngoja. Wafuasi wa Kristo wanaitwa Wakristo.
Wewe ndio umesema.
Ndio mimi nasema na hivi ndo naamini.
Tutolee, mimi nimekutolea, subiri kwanza. Mimi nimekutolea ushahidi kwamba jina Kristo maana yake ni Masihi. Huyo atakuwa ni yule ambaye amepakwa mafuta, awe nabii au kuhani au mfalme. Ndio maana yake Kristo. Yaani ukiona mfalme yoyote maana yake ni Kristo. Tutolee andiko ambalo linaonyesha dini ya Yesu ambayo wewe Unasema unafuata, inaitwaje?
Dini ya Yesu ambaye nafuata vizuri ni Yakobo ameshaongea. Amesema dini ya kweli ni Mungu ambaye Mungu anakubali, Mungu Baba anakubali, ni dini ambaye tumesoma hapa kwa Yakobo 1:27.
Las
Hiyo tumemalizana.
msanii, sijamaliza mimi, nimekuja tu. Mimi ndio nilikupatia mtihani na nikakuasha umeenda library kwa muda mrefu, sasa nasikia tena unakorofisha. Andiko limesema dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii, kwenda kutazama nini
Wajane
na mayatima na kujilinda na dunia pasipo nini.
chafu
Sasa hiyo dini ya kutazama mayatima na wajane na kujilinda na dunia pasipo mawaa yaitwaje?
inaitwa Ukristo.
Andiko unimalize.
Ndio nimemaliza na nimesema mimi kama mfuasi wa Yesu, mfuasi wa Kristo, naitwa Mkristo.
Andiko
Hivyo ndio najua.
andiko andiko,
Najijua hivyo ndio najua.
mpe huyo maiki. La sivyo ndivyo anajua wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo na hiyo dini inaitwa Ukristo, lakini andiko hana, hivyo ndivyo anajua. 22:18 Ufunuo wa Yohana. Unatuletea kujua kwako. Ehe.
22:18 Ufunuo Yohana.
Nilisema statement tupeleke police station kujitetea kotini. Habari kuna station nyingi la Mogi na nini, hapa ni maandiko. Teremka chini.
Namshuhudia kila mtu asikia maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Mtu yote akiongeza,
mtu yeyote akiongeza.
Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
So ukiongeza hizo maneno unaweka zako, utaongezewa mapigo. 3:5 Mithali.
3:5 Mithali inasema hivi, 3:5 Mithali,
Ndio. Ehe. Mithali. Kwanza mimi nilisikia wakati nakuja, nimesikia umesema Ukristo si dini. Hakuna kitu kama dini kama Ukristo. Tena uje utuambie kutazama mayatima na wajane tena ni Ukristo, na ulituambia sio dini. Yaani lazima natangaza msimamo, ewe ndugu wa Mungu, ili tujue wewe umesimama wapi. Teremka chini.
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Ndio. Lazima mtumainie Mungu kwa moyo wako wote.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Wachana na hizo akili zako. Wapi andiko Ukristo dini? Mpe
Nakupatia. Hebu soma Acts of the Apostle.
Matendo.
Matendo ya Mitume 11:26 inasemaje?
Asante. Sasa ndio unakuja sasa. Na sio Ukristo, anataja Wakristo.
11.
Bado hatujaenda kwa Ukristo. Wakristo watu. Soma andiko.
Kisha akatoka Tarso akumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Kwanza mpatie mic.
Tumemaliza. Waliitwa Wakristo Antioch.
Waliitwa na kina nani? Nani waliwaita?
Ulikuwa unauliza dini yangu, ukaniuliza pale Christianity iko Ukristo.
Mpe huyo mic. Usiogope.
Nimekuonyesha sasa hadharani kwa Biblia kwamba Ukristo iko kwa Biblia. Iko ama iko?
Mpe huyo mic.
Mmesikia ama mjasikia?
Tumesikia.
Iko ama iko?
Sikia, mpe huyo mic. Rudia hilo andiko.
So dini yangu ni Ukristo, iko kwa Biblia.
Irudie hilo andiko. Waliitwa Wakristo. Unajua andiko usisome kama gazeti. Kwanza lazima ujue ikiwa waliitwa Wakristo, kina nani waliwaita Wakristo, ili usimame useme nimewapatia Ukristo ni dini, iko ama iko. Sasa sikiliza, kama itakuwa dini waanzilishi kina nani? Twende Imprimatur Bible, twende
Amprimanto Bible.
Matendo ya Mitume 11:25.
Boss, kama una swali unakuja pande hii, usiondoe mtu kwa meza. Usiondoe mtu kwa meza kabisa.
Niwe kijana mdogo
Ni kijana mwingine yuko hapa
huyo kidogo huyo si kijana tu, ni kijana anazeeka vibaya.
na macho nne.
Soma andiko.
11:25.
Ndio.
Hiyo ni sawa sana kuingia kwa mtu mwambie toka huku.
Aha.
Akisha
Ndio.
akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Las uko sokoni.
Soma andiko.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba aliondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona
Hata Barnaba alipokwisha kumwona Paulo akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Walikusanyika, ndio safi. Ehe, kwanza waliitwa, waliowaita kina nani? Sherehe yake ndio
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
safi. Anasikia raha. Ehe,
Hilo ni jina la kupanga
Kwanza Wakristo sio dini, ni jina la kupanga waliotumia wapagani, waliotumia pagans, yani makafiri, waliotumia makafiri wa Antiokia,
waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
ndio wapagani hao makafiri kama mpe.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo jina la ukoo tu,
Kumbe waliowaita Wakristo Wakristo kina nani?
Sasa imekuwa story tena.
Sio story.
Uliuliza kama Wakristo wako kwa Biblia, nikakupatia kwamba mimi ni Mkristo kwa sababu umesikia vile wamesema watu wa Antioch.
Biblia hiyo hapo.
Ngoja.
Saidi,
Antioch wamesema hao watu wanaitwa Wakristo kwa sababu gani? Kwa sababu ni wafuasi wa Kristo.
Saidi haikichukua.
Hiyo mambo tumemaliza.
Kumbe waliowaita Wakristo Wakristo kina nani?
Ni wapagani
Kwa hivyo Ukristo dini imeanzishwa na nani?
Sio hivyo. Elewa Biblia. Kuna lugha ya Biblia inafaa uelewe ndugu yangu. Wao watu waliona wale wafuasi wa Kristo.
Hawa watu kina nani?
Ngoja kwanza.
Wataje kwa jina lao.
It doesn't matter who it was. Haijalishi ni wakina nani.
Walikuwa makafiri.
Bora waliona, na kwa sababu walisema walikuwa yes, vile unasema, lakini waliona vitu ikifanyika. Waliona hao watu wakifanana na Kristo. Wakasema sisi ni watu pagan, yaani sisi ni pagans. Lakini kitu tunaona kwa hao watu, tunaona kwamba hao watu wanatembea na Yesu Kristo, hao watu wanaamini Yesu Kristo. Sasa hao watu ni Wakristo.
Kwa hivyo
Sasa unaniuliza swali, uliniuliza ni swali, nimekujibu swali yako.
subiri, subiri, si umeshikilia maiki?
Uliniuliza kwamba dini yangu ya Ukristo iko kwa Biblia, na nimekuonyesha kwamba iko kwa Biblia.
Subiri, hakuna utaonesha. Nipe maiki. Haujaonesha, maana umeonesha Wakristo watu na waliowaita Wakristo sio Mungu wala Yesu, waliitwa Wakristo na nani?
Na wapagani.
Na makafiri. So wa kwanza kuwaita nyinyi Wakristo walikuwa ni makafiri. Mathayo 24:24.
Alafu mwalimu, wakati huo wanaitwa Wakristo, Yesu hayupo hapa duniani.
Ndio hayuko Yesu, ashaenda mbinguni.
Mathayo 24:24.
Ilikuwa anayefundisha ni Paulo, na Paulo alikuwa anafundisha watu wanywe pombe kidogo. So hao Wakristo pia walikuwa walevi wakati huo, kwa sababu Paulo alikuwa anafundisha utumie pombe kwa sababu ya tumbo yako. Yesu hayuko duniani.
Kwa maana
Huyu amesema pombe ni nzuri.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Ndio. Kumbe hawa ni makristo wa nini?
wa uongo wametokea.
Wamefanya nini? Ndio.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Kwa hivyo Kristo ni mmoja. Ukisikia mwingine anakuja kusema yeye ni Mkristo, unajua huyo ni na hata Lasi anasema X, kwa hivyo ni wa uongo, na yeye alituambia ni nani?
wa muongo, ati ni Mkristo uongo.
Kwa hivyo ni wa, hebu mpatie huyu mgeni hajapata maiki.
Kidogo, ngoja kidogo.
Wewe subiri, au tujapatia mgeni maiki?
Ngoja, sijamaliza. Ngoja. Ngoja nimalize alafu tuendelee.
Hatujapatia mgeni maiki.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Subiri kwanza.
Ngoja nipe wakati.
Dakika moja, naye apewe dakika moja.
Time inaisha na hatujampatia maiki. Brother, ujambo?
Yes.
Naona wewe unashtuka sana na kushangaa hii maneno.
Inanishangaza kidogo.
Inakushangaza kabisa.
Yeah.
Wewe unaweza kufurahia kwamba kuitwa kupewa dini na asiyekuwa na dini?
Hapana.
Kumbe waliowaita Wakristo ni kina nani? Makafiri, wapagani. Angetoa Ukristo tungeamini, lakini ametoa Wakristo na walipewa hiyo jina ni makafiri, na Yesu anasema watatokea wa uongo. Sasa ndugu yangu, wasemaje leo usilimu? Unajua huyu ananipigisha kelele, nasikia kiu, nitasikia kiu ya maji sana. So achana na kelele zake. Waonaje ukuwe Muislamu?
Asijaona mbaya.
Uko tayari?
Niko tayari.
Takbiri.
Sema bismi
Bismi Lahi Wahmar Lahim Ash Hadu Han La Ilaha Illa Allah Wahash Hadu Hana Muhammad Lashuru Wahi.
lahi Rahman Rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na tutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad
Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
niongoze. Tayari umekuwa Muislamu kwa haya maneno. Umekuwa nani?
Nimekuwa Muislamu.
Takbir! Kwa utukufu wa ndugu yetu kuwa Muislamu, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Yule ambaye alisema hii maiki mtangaze Allah, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, amzidishie katika mali yake.
Amin.
Yule ambaye anaona kwamba hii kazi ya dawa inaendelea, nasema tuahidi wakunywe maji, wakunywe soda, wakule kuku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki biashara yake.
Amin.
Ndugu yangu, katika Uislamu kuna majina mazuri, ungependa gani? Lasi anapiga kelele watu wanasilimu. Ungependa gani?
Sijajua hizo majina.
Kuna Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Zakaria, Yusuf, Said, Hussein, ni wengi.
Hamza.
Hamza, ungependa gani?
Hassan.
Hamza. Takbir.
Hassan.
Sio Hamza, Hassan,
Hassan, Hassan.
Sio Hassan.
Hassan.
Hassan, Hassan.
Huyu ndio nilikuwa nataka, maana huyu amekatalia kwa Ukristo. Shauri yako utachoma, utakuwa chips. Shauri yako, sikukwambia wewe Mkristo. Ananiangalia na huzuni hapa, bali mimi nilipeleka kwa Ukristo. Hassan, Hassan, takbir.
Yes sir. Yes sir.
Allahu Akbar.
Unaona hata shashika. Hassan maana yake mtu mzuri. Wacha wewe unaitwa Anthony. Unajua Anthony ni nini? Nenda ukagoogle.
Huyu naye
Ala subiri, wewe unakorofisha muda mbaya. Nani mwingine anataka kusilimu? Nani anataka kusilimu? Karibu, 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 njoo, kuja na mzigo wako.
Kuja tuna mzigo wako.
Kuja mzee na mzigo wako, kuja tu.
kuja na mzigo, kuja na mzigo, kuja na mzigo, njoo. Wamekukataa kwa sababu unataka kusilimu, haina shida.
Nenda pale tu.
Aya, Hamza.
Naam.
Alafu wenyeji wako wapi wenyeji wa hapa?
Imamu yuko wapi?
Hakuna imamu hapa, lakini kuna vijana.
Hamza.
Kijana, hebu ongea na yule, karibishe huyo. Na pia Hamza uende pia muongee na yule. Lasi anajaribu kuharibu. Lasi, wewe utachomeka peke yako, shindwe katika jina langu.
Sema kijana.
Nasema kijana ndiye ataenda na huyo msikitini, huyo kijana mwingine. Hamza, naomba uchukue usukani hapo kwa mwenye kusilimu, na pia hapa kuna kijana yuko hapa ambaye, hebu patie mzee mike. Mzee, ujambo?
Sijambo.
Unasema unaitwa nani?
Mimi ni Paulo.
Paulo. Paulo, unataka kuwa Muislamu
Nataka nikuwe Muislamu.
kabisa?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Saidi wasemaje? Tuko sawa? Haya, sema bismi lahi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash Adu An La Ilaha Illa Allah Wa Adul Ana Muhammad Rasulu Rahim.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Tunarudia kwa Kiswahili, wanacheka wengine watakuwa chips za jahannam. Sema kwa jina,
Paulo.
nasema kwa jina
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kwamba hapana mola apasaye
apasaye kuabudiwa
kwa kujira
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Kwa hayo maneno machache, umekuwa nani?
Ni salamu.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Paulo sio jina mzuri. Mtu anasemaje Paulo? Hiyo Paulo ilikuwa baya. Hebu sikiliza Paulo, msomaji.
Mwalimu,
24:28 kitabu cha Matendo ya Mitume, ama 24:26 Matendo ya Mitume.
24 24 26 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Inasema hivi 24 26.
Aha. Ndio.
Pamoja na hayo
26 20 na, aha.
na 4, sawa, acha niangalie hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema Festo akasema mfalme Agripa, Agripa na ninyi nyote mlipo hapo.
Ndio. Aha. Aha. Ndio hiyo. 24:28.
28.
Ndio.
24 28 mwalimu bado,
24:26.
ama 26 24. Acha tuangalie 26 24. Alipokuwa akijitetea hivi,
Alipokuwa akijitetea hivi,
Festo akasema kwa sauti kuu,
Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo mpe.
Paulo, una wazimu.
Kumbe Paulo alikuwa na nini? Wachana na hii kitu ya wazimu, hiyo jina ya wazimu wachana nayo. Kuna Hassan, Muhammad, Ibrahimu, Isaac, Yakub, Daud, Hussein, Hassan, Hamza, Isa, Yusuf. Ungependa gani?
Brian,
Ati Brian, Ibrahim.
Ibrahim ndio Brian.
Ibrahim sio Brian. Brian ni nyingine ya kidini.
Ibrahim,
Ibrahim. Kwa hivyo utaitwa nani?
Ibrahim.
Haya, kuna kijana hapo nimekuletea hapo, atakupeleka msikitini inshallah. Haya, nani anataka kuwa Muislamu? Wewe tu ndio huwezi kuwa, maana wewe utakuwa chips. Haya, nani mwingine? Usipokuwa Muislamu unapigwa, sio mimi, hiyo ni Allah, kazi ya Allah. Atawachemsha siku ya Umul Kiama. Yaani sharti na passport ya kuingia peponi ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin.
Alhasirin.
Time imeisha last, sasa ni wakati wa kusilimisha. Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Kama hakuna, kesho tuko Nyaleda, pale Nyaleda kesho ndio tutakuwa na mkutano, alafu tutaingia Duga Beach kwa sababu ya kutangaza Uislamu. So ndugu zangu Waislamu, kwanza wale wako hapa, tunawashukuru kwa kuja kwenu pia na kuwa na sisi katika mkutano, na pia tunasema hivi kwamba ukiwa na support ya dawa unakaribishwa, kwa sababu pengine kuna wakati tunatia mafuta generator na pia gari inatembea kwa petroli inshallah. Kwa hivyo kama uko na support yako usiondoke nayo hapa, uweze kutuona inshallah. Kwa haya machache naam.
Kwa haya machache, Rabbana takabal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Tunamwombea pia baraka ndugu yetu ambaye ametusaidia na stima.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie baraka katika biashara yake, amulinde na balaa za walimwengu katika kazi yake.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia azidi kuwaongoza waliosilimu, ajalie wasije wakaikiwa na roho walasi wakatoka katika Uislamu.
Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Unamuona mzee anaitwa Ibrahimu amebadilika kabisa. Wewe unataka akae tu hivi hivi tu, na tutambadilisha zaidi. Na mwingine akikataa unakuwa chips za jahannam. Tupatane Nyalenda kesho, Mungu akitenda.